Sababu unajua tunapofundisha mara nyingi tumekuwa tunafundisha sukari inasababisha magonjwa ya kisukari sio na nini na nini. Lakini kuna jambo moja la hatari ambalo watu wengi sana walijui. Kuna watu wanaumwa kansa na kansa zao labda hazijajulikana, yani labda hawajapima au labda bado ziko kiwango cha chini, hazijaonyesha dalili. Kwa sababu Watanzania wengi sio watu wa kupima pima. Sasa ukiwa na viashiria vya kansa halafu ukanywa chai yenye sukari au ukatumia sukari, ni kama msitu wa majani yaliyokauka alafu utie kiberiti, ile kansa inasambaa vibaya mno. Sawa? Kwa hiyo watu waepuke matumizi ya sukari. Kuna mtu mwingine unaumwa labda hujajitambua. Sasa ukitumia sukari ni kama vile umefungulia sasa. Kwa hiyo
Kwa hiyo ule ukosefu wa juzi juzi ule ulikuwa ni baraka kwetu.
mimi naona ungeendelea kuwa hivi hivi kwa sababu watu wengi sana magonjwa yatapungua. Kwa sababu kansa ukitia sukari, ukiwa na viashiria vya kansa alafu ukanywa sukari au bidhaa zenye sukari, ni hatari sana kwa afya yako. Inaweza kusababishia matatizo mengi sana ya kiafya. Lakini ukiepuka itakusaidia uwe na afya njema kabisa kabisa.
Demu, umesikia?
Okay. Yes, nimesikia vizuri na dokta amezungumza vizuri. Kwa hiyo
Kwa hiyo nategemea leo kijiko sitakiona kwenye chai.
nianze kuzoea taratibu, sio haraka haraka kiivo.
Sawa sawa. Sasa naam.
Okay.
Sasa hili jambo moja ambalo unatakiwa ulifanye ili usiume kabisa ugonjwa wote mwaka 2024. Usile kitu au usinywe kitu ambacho hujakiandaa wewe. Fanya hilo tu.
Dokta, ngoja. Jambo moja la kufanya ili usiumwe mwaka 2024 ni?
Usile kitu chochote, usinywe kitu chochote, usitumie kitu chochote ambacho hujakiandaa wewe.
Hii ina maana gani?
Soda unakuwa umeitengeneza wewe. Unajua umetengeneza wapi?
Hapana.
Usitumie. Chakula cha mgawani, unajua kimepikwa na nini na nini? Aliyepika ametumia nini na nini, ameweka nini na nini?
Kwa kikitazama naweza nikaelewa kidogo.
Unaelewa kwa ujumla. Utaelewa hiki ni huu ni wali. Aina yake mapishi, chumu sufuria ilikuwa imeoshwa au ilikuwa haijaoshwa, unaweza kufahamu?
Hapana.
Kwa hiyo usitumie. Pombe, unajua imetengenezwa wapi? Imetengenezwa si Uturuki. Hujui iko tengenezwa. Kwa hiyo usitumie. Sukari. Kama unataka sukari, chukua mua, kamua mua. Mimina kwenye chai kama unataka sukari. Lakini sukari ikishatengenezwa kule sio sawa. Kama unaweza kuitengeneza mwenyewe basi nipo utumie. Lakini kitu chochote kile ambacho hujakitengeneza wewe usitumie kabisa. Au utasumbuliwa na ugonjwa wote.
Bwana, tumesikizana kibwana hapo eh?